Bwana, nimeamka asubuhi, kuna vijana wa online television wanipigia simu, nasema, mzee Mohamed, hii habari ya Raila Odinga ina trend sana katika mitandao, tunataka tufanye kipindi. Nikamwambia sawa, tunataka tufanye kipindi. Tunafanya lini? Sasa tufanye sasa hivi. Nikamwambia sasa wewe unataka sasa hivi nikuelezea yale mambo ambayo kila mtu anajua. Ukitaka tufanye kipindi kizuri, wewe unipe muda mimi. Asema lakini hizi habari moto. Nikamwambia sasa kama sisi tufanye kipindi cha haraka haraka na tukakitia, kipindi chetu kitakufa. Tusubiri labda siku ile ya maziko. Ukishazika sisi tutafanya kipindi na wewe utarusha. Tuseme mambo ambayo watu hawajapata kuyasikia. Nikamwambia mimi bwana, na autobiography ya Raila mwenyewe kaandika kwa mkono wake, anaeleza historia ya maisha yake. Sasa hakuna haja ya mimi kumsemea, mimi nitawaeleza wasomaji, wasikilizaji yale ambayo Raila Odinga amesema kwenye biography yake. Hii kitakuwa kipindi cha maana kuliko hayo unayotaka tufanye haraka. Kweli mzee, kweli mzee, kweli mzee. Basi wala sijakaa vizuri tena, mara BBC hao wananipigia. BBC ndo wamenitisha. Wanasema bwana Mohamed, tumekupigia, tunataka tufanye kipindi kuhusu uchaguzi. Uchaguzi tena? Nasema sasa kuna mambo mengi bwana, nataka watu wayasikie kutoka kwako. Nikamwambia jamani, mnajua lakini mambo ya uchaguzi wa Afrika ulivyokuwa na matatizo. Basi ndio niseme mimi, mzee hakuna neno kama kawaida yao. Nikamwambia haya, siwezi kukatalieni. Ikiwa nikikataa nikukatalieni nitakuwa kuwa mimi tena nakataa wajibu wangu. Basi nikamwambia sawa, tutazungumza kile ambacho mimi nakijua kuhusu chaguzi za hapa nyumbani Tanzania zilivyo, maana uchaguzi wa 7 Zanzibar na hapa bara. Tutaeleza yale ambayo tunahisi watu wanazungumza, vyombo vya habari wanazungumza, basi tuone itakuwaje. Basi ni hilo tu bwana.